Kumbe yeye alikuja na madawa akaweka kwa mlango. Mimi venye niliingia nimesharuka na sijui.
Madawa aina gani?
Yani ni kama hizi ndawa za uchawi.
Oh, alikuwekea wewe ukaruka.
Aliniwekea mimi. Nikaruka na sikujua.
Okay.
Mimi nikaona venye siko black.
Yes.
Nilikuwa nachongwa nyama Kiambu. Kama siwezi tembea.
What?
Hii miguu ilitoka makunyo za white kama zile za choo ikianguka chini.
Ikitoka ndani.
E, sinatoka tu kwa miguu madudu hizo za choo.
Madudu.
Ikianguka ikianguka ikianguka. Hai, ilianza kujikauza peke yake, inakauka peke yake, inatoka ngozi kama nyoka.
Kai. Eh.
Inabambuka kama nyoka hivi. Sijui hilo chai ilikuwa imewekwa nini. Juu chenye chote alikuwa ananiambia nilikuwa namwambia ni sawa.
After umekunywa chai.
Yote after nimekunywa chai na
Kwa hiyo Membley ndio ile mbaya. Watu wanakufianga huko.
E, huko unafungiwa kwa kinyumba, unakufia huko, unakuliwa na manyoka huko.
Wacha.
Sasa watoto, unaona katoto kenye kanazalia kwa kasiku moja, unatoka hosi hivi nako kasiku moja hako, na walikuwa watoto wasichana wote, hakuna kijana.
Eh. Eh. What? Sasa wewe unaosha hao.
Nikaanza sasa, walikuwa wamekufa.
Walikuwa uhai?
Yaani si unaona venye kama ni kama venye unawekanga nyama kwa frinji,
Oh, amewaweka hapo.
ameweka hapo, amewapanga, lakini wamekufa.
Already washakufa.
Sasa nimefanya nimefungiwa, hakuna venye naweza toka, amenifungia, wako hapo na waangalia kwa frinji.
Na hao watoto wamekufa wako hapo. Eh.
Unajua tulifika gate ikachenji yote, ikakuwa ukuta wa block, ukuta mpaka mwisho, hakuna gate unaona, unaona tu ukuta imenyoroka
Wacha.
ya mawe.
Hata geti ilibadilika.
Hata gate yote ikabadilika, hakuna, ikakuwa ukuta, hakuna mahali unaona.
Ikakuwa ukuta. Penye ulipita wewe.
Mahali nimepita, venye alipewa kwa mkono ikapotea.
Pesa.
E, ikapotea kwa mkono,
Ikadisappear ama ikapotea aje?
ikajisapia hivyo kwa mkono akiwa ameshika na alirudishiwa change.
Kwa mkono. Huyu boss wako anaenda na wanunua.
Ni kama kununua nanunuanga, anakuja anaweka kwa fuliza.
Anakuja. Oh, ananunua analeta kwa fridge.
E, kwa fuliza eh.
So inakuwa sacrifice.
E, ni kama sacrifice anatoa.
Eh?
Niliosha watoto 20 wasichana tupu.
Wait. Watoto 20
20 niliosha kutoka kwa fringe.
kutoka kwa fridge.
Sasa kutoka hiyo 20.
Watoto 20 wamekufa kwa nyumba ya tajiri yako. Welcome back KG family and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Mmekuwa watu wazuri, mmekuwa mkilike, mkicomment, mkishare. Nyinyi ni watu wazuri sana. Naombeanga sana by the way. God will bless sana. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things or spiritual world. We take you from this normal world, we take you there. We take you there in spiritual world through stories and testimonies. And today in our show we have this amazing sister who is ready to shock you with his story. And I believe you're going to learn from her story. Remember, life is spiritual. But before that, kama uko pale na ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, videography, photography, ama ungependa kuattend computer classes, KG Creative Media College, we offer those classes or those courses here kwa media yetu. Kile inafaa tu ufanye, upige hiyo simu ambayo inapita hapo kwa screen, utakuja utalearn na sisi, utatoka na certificate, utatoka na experience na pia tuko registered. Na hapa pia remember ni media, so kuna vitu utakuja kujua zenye ungeweza kujua kule nje, maana tunakufunza, utatoka hapa na still umeiva. Unajua sasa kuna place unaweza enda, lakini unapata kuna vitu zingine hujajua, utajulia mbele. Si sasa utajulia mbele hapa hapa. So tupigie simu kaweze kulala na sisi, tuko along Thika Road. Ukifika TRM umetufikia, utatupigia, tutakudirect penye tuko na utakuja na utaenjoy na utaregret. Now good people, welcome as I introduce my guest to you. Hello sister, habari?
Mzuri, niko mzima.
Uko mzima? Karibu sana kwa show yetu.
Asante.
Nimefurahia kukuja kwako, maana wakati ulinipigia unataka kushare story, nikakuambia ukuje na umefika. Karibu sana. Tungependa sasa uchukue huu muda ama hii fursa, watu wangependa wajue we ni nani. Then after there watu wamekujua we ni nani, utuambie umezaliwa wapi, hivyo hivyo tukijua story yako mpaka tujue mpaka ulijipata kwa yale mambo ulijipata ndani, si ndio?
Yes.
Okay.
My name is Amineta Mumbua Kanini.
Okay.
Nimetoka Mtito Andei.
Okay.
Karibu Mombasa huko.
Okay.
Nimelelewa kijiji inaitwa Eland. Nimelelewa huko, nimesomea huko mpaka class 8.
Yes. Okay.
Nimelelewa na single mother. Tulikuwa wawili.
Okay.
But mmoja Mungu akamchukua, nikabaki peke yangu.
Pole sana, pole.
Toka hapo nimelelewa na mama yangu kwa kukata makaa, tunachoma ndio tupate cha kukula.
Okay.
Kufika hapo mama yangu akaweza kupass, nikaachwa peke yangu.
Alipass ukiwa kama miaka ngapi hivi?
Aha, nilikuwa mkubwa kidogo juu nilikuwa na watoto.
Okay. Oh.
Eh, sasa kutoka hapo venye alipass nikaachwa peke yangu, ango wangu akaweza kuninyang'anya shamba, wakaniambia nitoke huko, hakuna mtoto wa Mjaluo anaweza jenga huko juu babangu alikuwa Mjaluo na mimi sikuwa namjua.
Okay. Okay. Okay.
Na hiyo venye ili happen, mimi nikakuja Nairobi kutafuta kazi.
Okay.
Kukuja kwangu nilikuja na marori za mchanga.
Okay. Ulipata mtoto ukiwa miaka ngapi kwani?
Nilikuwa nimepata nikiwa na 13.
13 years.
Eh.
What happened mpaka upate mtoto ukiwa mdogo hivyo?
Ni hali ya mboma venye kulikuwa tunateseka, tuko na shida. Sasa unaona heri uende ukakule kwa majirani. Sasa hapo ndio nilijipata nimeshikwa na kijana neighbor, nikaweza kupata mtoto wangu wa kwanza ambapo hakusurvive.
Okay. Nini ili happen?
Nilimzalia kwa nyumba na mama yangu, but venye nilikuwa mdogo walifanya kufuruta mtoto, mtoto akaweza kupass, nikakaa hivyo. But wa pili nilimpata vizuri, ako mzuri, ambapo hata nilimpatia tu kwa nyumba nikasichana. Sasa kutoka hapo venye nilikuja Nairobi, nakuja kutafuta kazi, nikuja mahali kunaitwa Kahawa West.
Okay.
Hapo stage mahali kuna kuanga na hiyo barabara imeingia Catholic.
Nani alikuleta Kahawa West? Ulijuaje Kahawa West?
Mimi nilikuja na gari hizi lori za mchanga, nikafika mahali panaitwa Mlolongo. Nilikuwa nimekuja kwa kazini yangu, alikuwa ameoa. Sasa kufika huko juu bado nilikuja na ball, lakini sikuwa najua kama niko na mimba ikiwa ndogo. Venye nilifika huko ilikuwa 2014. Venye nilikuja ikawa bibi yake ananibeba vibaya na uko na ile muti za mimba. Akawa hataki kufanya chochote juu ameona ni kama ni mimi ni maid yake.
Yes.
Sasa kufika hapo mi nikaona hakuna haja nikae hapo, nilitoka tu kwa barabara. Kazini yangu akawa nilikuwa nimemuomba 100, akaniambia hana. But venye alienda nilikuwa na kasimu tu tulikuwa twa kitambo tumotorora, akaniwekea pesa. Juu wako anataka mambo ya bibi ajue kama amenipea pesa. Niliingia gari, nikasikia Kahawa West, nikaingia na sijui naenda wapi.
Okay.
Nikasema hakuna venye naweza rudi kwetu venye ile mboma iko na shida. Niende nikakufia hapo na watoto wangu, nikaona heri niende tu nijuange nimeenda kutafutia watoto. Nikakuja Kahawa West. Venye nilikuja nikafika Kahawa West hapo stage ndio nilikuwa nalala na machokora. Niko na kabagi kangu na tunguo. Nalala hapo na chokora na mawatchman wenye wanalinda hizo vibanda.
Na hao machokora maybe hawakugeukia siku moja waseme wao ni kasichana, acha
Wajawahi juu tulikuwa na mawatchman wenye wanalinda huko. Sasa nilikuwa nawapea stori zangu venye nimetoka home, venye nimepitia. So hata wengine ndio walikuwa wananibaia chai saa ingine, wananibaia chakula. Ikafika mahali hao wamama wanafunguanga hizo soko za kupika githeri nini, mmoja akasikia nikiongeanga Kikamba.
Yes.
Sasa ndio aliniongelesha, but hajatoka side yetu, ametoka Kitui.
Okay.
Sasa hapo ndio tuliongea, akaniambia utapata kazi mtoto wetu. We ingianga tu huku unatafuta hata ya hoteli utapata.
Yes.
So mama ndio alikuwa ananipea kitheri, haina chumvi haina nini, but alinisaidia juu sikukufa na njaa.
Yes.
Alikuwa ananipea kitheri na ananiwekea kwa karatasi.
Yes.
Akiona inaenda kuisha ananichotea kukula usiku.
Okay.
Hivyo ndio nilisurvive miezi 2.
Okay.
Mwezi wa hiyo ya tatu tukiingia ndio nilipata kazi hapo panaitwa Mukuyu Road. Kwa mama alikuwa anaitwa Judy. Ya hoteli. Sijui kupika, sijui nini. Vitu za hoteli yani. Si kwa mboma ya hoteli sijui kupika. Sasa hapo ndio aliniandika, kaniandikia 200.
Yes.
Nikamwelezea sikuwa na ID. Sikuwa nimeshachukua ID.
Yes.
Sasa akanichukua. Nilikuwa nalala kwa hiyo hoteli.
Akifunga, masaa ya kufunga, ananiambia niondoe vitu, nioshe vitu, alafu nifunge mlango, yeye aende akalale, mimi niachwe hapo nitandike kagunia. Sikuwa na mattress. Navaa sweta tu, nalala hapo. Juu kuna ile joto tumepika nayo, sasa sikii baridi.
Iko hapo ndani.
Sasa nalala hapo. Asubuhi akikuja anakuta nimechonga waru ya chipo, nimefanya fanya 1 2 3 hapo. Sasa hapo ndio niligonjekea. Ikawa kugonjeka kwangu, alikuja akanionanisha na msichana mdogo tu, alikuwa na katoto kamoja, but alikuwa ameacha nyumbani kwao Kitui. Akaniambia, huyu msichana mnaweza komboania nyumba, waache kulala hapa kwa hoteli ndani. Na unaona sikujui na una ID. Sasa sijui alifikiria naweza muiba ama naweza hamisha hizi vitu zake na usiku niuze na hakuna mahali najua naweza peleka. Akaniambia huyu msichana mnaweza komboania nyumba juu mnaongea lugha moja. Alikuwa Mkikuyu huyo mama. Nikamwambia ni sawa. Akaongea na huyo msichana alikuwa anaitwa Mwende. Sasa hapo penye alinipeleka kwa nyumba yake, nilikuwa nalala kwa kiti. Yeye alikuwa na bwana, walikuwa tu ni wadogo tu. Yaani ukiangalia ni kama niko mzee kidogo kuwaliko. Yaani hata niko na akili kuwaliko. Juu alikuwa hawa wadogo wadogo hivi, alikuwa na kijana. Sasa wao wanalala kwa kitanda. Kakaa hapo siku moja nikifanya kazi na save. Natuma nyumbani kama ni 300, naachwa na chenye nimeachwa nayo juu sinakula kazini. Nikanunua mattress. Nilinunua mahali panaitwa Karurui hapo West. Ukipanda na hiyo njia ya Kamai ambapo sikuwa napajua hiyo wakati, nimepajua juzi. Nikapelekwa na mama mwingine akaniambia si twende nikupeleke kama unataka kununua mattress. Hapo ndio nilienda nikanunua mattress moja ya kuweka chini. Sasa fikirio yangu ilikuwa nilete watoto wangu waache kutesekea nyumbani. Mimi nikanunua mattress, nikanunua kastofu na tusufuria tuwili, tusahani tutatu. Sasa nikaanza kumwambia, nikamwambia siku moja, Mwende, hii wiki ingine Mungu akiniwezesha nipate fare, naweza peleka, naweza endea watoto wangu.
Watoto. Kuja wakae na wewe.
Nikuje nikae na wao karibu kwa sababu nimelelewa na mamangu. Saa hii mam ana ile nguvu ya kulea watoto wangu. Akaniambia hai, na siwache kwanza niende kwetu halafu nikuje. Kumbe yeye fikiria zake zenye zimemtuma ni kama shetani. Sasa amefikiria aenda anichukulie vitu akuja niweke nigonjeke ndio nisiweze kuendea wale watoto ama nikufe.
Vitu gani hizo?
Madawa. Mimi nikamwambia ni sawa juu mimi sina hiyo hata hiyo roho mbaya. Nikamwambia ni sawa, ni basi si uende ndio kuja unipe nafasi juu hatuwezi acha nyumba hivyo. Na mimi kitu ya kwanza siwezi achwa na mzee wako kwa nyumba. Kama unaenda, si unaenda. Akaniambia mimi naenda, wewe uende kazi bado, mimi niende nyumbani, but by jioni nitakuwa nimefika. Kwa hivyo nitalala kwa hii nyumba. Akaniambia ni sawa. Yeye si aliamkanga 5 akaenda. Kwenda mimi nikikuja saa 2 ya usiku kutoka kazi, nilikuta Mwende kwa nyumba. Nikamuuliza kwani kwenu ni karibu aje? Akaniambia hapa. Nikamwambia kwetu tunaendanga kutoka saa 2 ya usiku unafika saa 11 ya asubuhi. Huko kwenu ni karibu. Tukaongea ongea hivyo. Kumbe yeye alikuja na madawa akaweka kwa mlango. Mimi venye niliingia nimesharuka na sijui.
Madawa aina gani?
Yaani ni kama hizi ndawa za uchawi.
Oh, alikuwekea wewe.
Aliniwekea mimi.
Ukaruka.
Nikaruka na sikujua. Mimi nikaingia kwa nyumba, nikatoa nguo, nikaenda bafu, nikaoga, nikafua nguo yenye nilikuwa nimevaa, nikaanika. Mimi kulala, kuamuka ndio ilikuwa shida. Niligonjeka miguu hizi zangu zote mbili. Hizi nikakuwa, unaona venye siko black? Nilikuwa nachongwa nyama Kiambu kama siwezi tembea. Mimi nikakaa, nikaamuka asubuhi nikawa siwezi amuka, miguu imefura ikaturn red. Mimi nikapigia mdozi wangu nikamwambia, he, nikamwambia Judy, habari yako? Mzuri. Mimi mahali niko siwezi amuka. Kaniuliza umefanya nini, ulienda kulala ukiwa sawa? Nikamwambia mimi nimegonjeka ugonjwa yenye sielewi. Nimefura miguu yote. Akaniambia hujai fura miguu. Nimefura miguu yote, siwezi amuka, imeturn red. Akaniambia hebu nikuje. Akachukua pikipiki, nikamwelezea mahali tunakaa, akakuja. Palikuwa anaitwa Jua Kali na hapo Kamai, akakuja. Penye alikuja akaangalia miguu, alipiga nduru. Akaniuliza ni nini umefanya? Nikamwambia mimi sielewi. Nikaona amekaa ameniangalia akacheka.
Na ikawa alikuwa hiyo time alinipea huyo msichana, akakaa akaniambia kuna mama ameniambia huyu msichana juu alikuwa anapika smoky na mayai Bima Road. Akaniambia msichana nimeambiwa anashikanga madawa ndio anauzanga hizi mayai yake nayo. Nikamwambia mimi siamini uchawi. Naamini Mungu mwenye aliniumba. Sasa hiyo siku alikuja akaniangalia akacheka, akaniambia hebu amuka turudi na hii pikipiki nimekuja nayo. Naweza amuka, akanishika, akanipandisha kwa pikipiki. Akanipeleka mahali panaitwa Kahawa West, ile hosi ya Kahawa ya serikali, nikakataliwa. Daktari wakasema hawajaona ugonjwa kama hiyo. Nikapelekwa Kamiti, nikakataliwa. Sasa akanitoa hapo barabara Kamiti Kona hapo, akaniweka hapo. Akaniambia kaa hapa, akanitandikia suka yake, alikuwa na suka, akanitandikia hapo, akaniambia kaa hapa, tutafute gari.
Yes.
Sasa hapo tulikaa tukakaa kutoka saa 5 ya mchana, tulikuwa tunabebwa kitu saa 9. Nimeumwa miguu imeanza kufura vitu zingine, inakaa kama venye unamwagiliangwa maji moto, unafura vitu hivi zinatoka maji ya yellow. Sasa nilianza kufura hizo mavitu zinatoka maji ya yellow. Hadi yeye mwenyewe alikuwa anachukua, unaona hiyo Kamiti, siku na hiyo kajava hiyo miba. Alikuwa anachukua ananitoboa hivi juu, namwambia nawashwa, maji mwagike, niwache kuwashwa. But hata venye inamwagika, inashika ile ngozi ingine hivi na naumwa kuumwa.
Wow.
Mimi nikakaa hapo nikaanza kulia. Baba alikuja, alikuwa na personal yake, kasimama. Juu anaona niko na ile mimba ya mtoto. Imeanza kutokea tu.
Yes.
But ile kuumwa nauma, anafikiria huyo mbaba alifikiria ni naenda kupata mtoto.
Oh, nataka kujifungua.
Sasa akasimamisha gari, akauliza huyo Judy, mnaenda wapi? Akamwambia napeleka huyu ni mfanyikazi wangu amegonjeka ghafla, nampeleka hosi Kiambu.
Yes.
Kamwambia na simuingize hapa niwasaidie. Mimi mtanilipa nawapeleka hadi hosi. Huyo mbaba alinipeleka mpaka Kiambu ndani. Kunipeleka Kiambu ndani, akasema yeye hataki malipo, hata akanisaidia kunishikilia mpaka ndani. Akaacha tumeandikiwa file, nikaambiwa mimi ni kulala. Mimi nilikaa Kiambu. Nikakaa Kiambu karibu huyo mwaka iishe. Nikazalia mtoto huko.
Wow.
Mtoto akanunuliwa na madaktari nguo. Sina uwezo mwingine, siwezi ambia watu wa kwetu niko hosi, nimenyamaza.
Na huyu rafiki yako mayai alikuwa anakuja?
Huyo wa rafiki ya mayai ikafika mahali, ikawa watu wenye walikuwa wanajua Judy, walikuwa wananitembelea hosi, lakini wanaogopa wasiambiwe wewe ndio mwenye huyu, ndio utalipa bili. Sasa walikuwa wanakuja kama wamejificha, ni kama kutembelea tu watu wa huko, wanakuja wananipea chenye wamepata.
Okay.
Kama ni pesa wananipea, naweza tumana nje. Kafika mahali huyo Judy akanunua nguo za ndani tatu. Juu sasa obvious mimi ni mama. Akanunua nguo, akamwekea chipo kwa dish, akamwekea matunda, akamwambia aniletee huyo Mwende. Mwende hakukanyanga hiyo hosi. Nguo alivaa, akakula ile matunda, akakula chipo na akarelax kwake.
What? Yaani watu ni wabaya hivyo.
Mi nikakaa ile hosi bro. Nikakaa hapo. Nashindwa nielekee wapi, nianzie wapi. Sitaki kuambia mum ashikwe na stress na nimemwacha watoto. Mi nikakaa hosi, nikakaa hosi. Dakika ya mwisho kulikuja hawa watu wanaitwa nabii saa hii. Alikuwa mkurino, mkukaa, mzee mpaka anashindwa kutembea. Akiwa amejifunga kiremba ya white. Huyo mkukaa alikuja direct kwa kitanda yangu kama ameniita jina yangu. Nikashindwa huyu kukaa hanijui, sijai muona. Nikamuuliza, wewe umeshaniona wapi? Akaniambia mimi nimetumwa na Mungu.
Okay.
Nikamwambia ni sawa, kama umetumwa na Mungu, fanya kazi yenye umetumiwa. Huyo mkukaa aliniombea. Ilikuwa masaa ya saa 7, watu wanaingia. Kijana mdogo hivi akakuja na mama yake hapo kuangalia mtu wao. Akamwambia, kijana, naweza kutuma pale nje ya geti? Akamwambia eh. Alimtuma maji, unaona hii maji tunanunua 30 bob ya kachupa na chumvi ndogo.
Yes.
Akakuja akachanganya, akaiombea, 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 akaanza kuniombea. Akaniombea, akaniombea, ikafika mahali ndio miguu nilikuwa nimeanua hivi juu iwache kufura.
Yes.
But inafura, nachongwa nyama hivi. Yaani ikafika mahali hata nikidungwa dawa ya kukandisha sisikii, ni ile uchungu iliingia kwa mwili.
Huyo nabii ndio aliniombea hiyo siku na hiyo maji ya chumvi. Hii miguu ilitoka magunyo za white kama zile za choo white kama hii mlango. Ilitoka white.
White ni hii.
Hii ilitoka magunyo ya white kabisa. Ikianguka chini.
Ikitoka ndani.
Sinatoka tu kwa miguu Madudu hizo za choo.
Madudu.
Ikianguka, ikianguka, ikianguka. Hai, wewe mkukaa akaniambia, akaniuliza na Mwende ni nani?
Kai.
Nikamwambia Mwende simjui. Juu uchungu ilijaa mwili, nikawa hata nimesahau kila kitu. Akaniuliza Mwende ndiye amekufanyia hii. Na hata ukitoka hiyo usijaribu kwenda kumuuliza kitu. Mungu akatakupigania.
Yes.
Mimi akatoa hiyo magunyo, akachukua kapepa, kilo. Akaweka magunyo yake akafunga. Akaniambia hizi naenda kuomba, zinamrudia. Venye amekufanyia ndio atafanyiwa na Mungu.
Wow.
Kukaa venye alienda hivyo, nilimutafuta hata venye nilitoka hosi, nikamkosa na nilikuwa najaribu hata nikitembea na njia hivi nione mkuruni, nilikuwa nasimama niangalie kama hiyo sura ni yake.
So after amekuombea miguu ikaanza kupona.
Akaenda, venye alienda akaniambia amenipea wiki moja nitakuwa sawa. Unajua hiyo miguu kuanzia kesho yake ilianza kujikauza peke yake, inakauka peke yake, inatoka ngozi kama nyoka. Inabambuka kama nyoka hivi. Daktari wakakuja wakaniuliza. Juu nilikuwa nimeandikiwa kukatwa miguu.
Yes.
Na daktari wakasema, mpaka daktari mkubwa akaniambia mimi nitakupea wheelchair free utembee. Nikamwambia unaona venye nilitoka kwetu Mtito Andei nikitembea miguu. Hivyo ndio nitarudi kwetu nikitembea nikiwa mzima.
Yes, hautaenda na wheelchair.
Hakuna Sitaenda na wheelchair na sitakatwa miguu. Niko na watoto wananingojea.
Yes.
Na sitakatwa miguu yangu. Wakaniandikia kwenda theater mara mbili.
Yes.
Wanakuja wananiambia saa 6 usikule kitu Amineta. Naambia mimi nitakula kwa sababu Mungu ako na nguvu ya kuponya. Mimi chakula inakuja, mayai inakuja nakula. Wananiambia umekula? Nawaambia nimekula. Ningefanya nini? Na mimi siendi, siko mgonjwa mahali ni miguu.
Yes.
Na hii miguu Mungu ataponya.
Yes.
Mimi nikakuwa na si ati nilikuwa nimeokoka hiyo wakati. Sikuwa nimeokoka.
Hujui hata Mungu.
Hata sijui Mungu na hata sikuwa najua hata kuomba hivi. Juu daktari mmoja alikuwa wa Makueni aliniletea Bible ya Kiswahili. Akaniambia unaona hii maombi iko hapa nyuma hii. Ombanga Baba yetu uliye mbinguni itakusaidia. Huyo daktari venye aliniletea Bible alikuwa ananiambia somange hii masomo hii Bible. Unasoma fasi moja, halafu unaomba hii Baba yetu uliye mbinguni mara 7. Mimi nakwambia nilikuwa mpaka nashindwa na kuomba hiyo maombi juu sijawahi, sijui inaombangwa aje. Si ati nimeokoka, hata sijui, najua Mungu wako, but sijui kuomba.
Yes. Yes.
Juu tulikuwa tumelelewa kanisa ya AIC zile za kitambo.
Huko hakuwa naomba.
Huko hata kuomba, yani msimu mnaombewa tu. Hata kama ni mwalimu wa Sunday anawaombea tu. Hata mjui ile unaona saa hii tunafundisha watoto unavaa ujiombee hii unajitakasa hivyo hakukua.
Yeah.
Sasa mimi nikakaa hapo hosi. Sasa hiyo wakati venye niliombewa miguu ikaanza kupona. Huyo daktari siku moja akakuja akaniambia, "Hey, naona uko na imani nyingine. Mungu amekupea imani nyingine hata sijui. Yaani kama umeanza kukauka miguu." Hiyo hiyo wiki kukakuja crusade. Mahali kunaitwa, kuna supermarket kwa hapo Kiambu inaitwa Kamiti. Kukakuja crusade. Ukiwa ndani hosi unaisikia.
Oh.
Mimi nikaenda kwa daktari mwenye alikuwa duty nikamwambia mimi naomba mnipe ruhusa. Niende hiyo crusade hadi ishe.
Yes.
Mimi sitatoroka na sitaenda mahali. Nitakuwa nikienda crusade masaa jioni najirudisha ndani.
Yes.
Nakwambia nilienda hiyo crusade wiki mzima hadi ikaisha. Nikirudingi ndani. Mpaka masoja wakaniuliza, na wewe kwani uko mjinga? Badala ukienda uendange kama umeenda. Nikawauliza nitatembea miguu mpaka kwetu. Mahali naenda. Nitatembea miguu. Heri nirudi huku ndani, Mungu yeye mwenyewe anihurumie.
Yes.
Mimi nimeishi hivyo. Kutoka hapo ndio nilikuja, nilikuwa nimekaa kwa geti siku moja. Nilikuwa nimekaa kwa geti hivi kukakuja mama na gari kubwa ya black. Mimi tamaji nilikuwa naenda naachia mtoto daktari na naenda crusade. Juu sitaki apigwe na upepo.
Yeah.
Kakuja siku moja. Akakuja akanikuta nikiotesha mtoto kwa gate jua asubuhi asubuhi kitu saa 4. Akaniuliza, madam, habari yako mzuri. He. Umezalia huku mpaka mtoto ako karibu kumea meno. Nikamwambia tuko hapa sisi tukingojea Mungu wetu. Kaniuliza, kwani hujapona? Nikamwambia nimepona. Mimi nimepona juu sitembei na machuma sasa. Nimeachilia chuma ambapo miguu chini ilikuwa na ile ndithi. Yaani nasikia ni kama Venye unagandanga, halafu unaanza kusikia tu vitu tunatembea tembea hivi.
Oh, tunakugwaragwara.
Sasa ikawa kutembea, unasikia kutembea miguu ina nguvu ya kukaa sana kwa kitanda. Nikamwelezea, akaniuliza na kwani unaitangwa nani? Nikamwelezea. He, mtu wangu akaingia huko ndani, mi sikuwa najua anaenda kufanya nini. Akaingia. Kumbe ameenda huko kwa social work. Kaenda kwa ofisi yao akawaambia niko na hii jina inaitwa hivi, anaitwa Amineta Kanini. Ndio nataka mniambie bili yake.
Yes.
Ilikuwa 57K bill. Akawaambia mimi nalipa yote, huyo mama aende nyumbani. Akarudi kwa gate, akaniambia kuna receipt unaletewa hapa, uende nayo kwa daktari. Shika hii thao mbili. Ukitoka hapa, kwenu umeniambia ni mtoto aende kuingia ngari kama umeenda nyumbani, usiende mahali ulikuwa unakaa. Mimi nikamwambia ni sawa, nikamwambia asante, Mungu akubariki, hiyo ikaisha. Si madam akaingia gari akaenda, ni kama alikuwa ametumwa na Mungu akuje tu anikute hapo naenda. Hata hakuingia mahali ingine. Mimi nikakaa hapo. Nikikaa hapo hao watu wa social worker alikuwa kama madam kakakuja. Kaniambia nimeambiwa nikupee hii receipt enda kwa daktari. Nikabeba mtoto wangu nikaenda kwa daktari. Kumpea akaniuliza ni nani amekulipia? Nikamwambia mimi nimelipiwa na mtu na ametoka nje ya gate ako na gari.
Na hujui.
Wakaniambia na kwani unaombanga Mungu mgani na wengine wamekaa hapa mwaka. Hawajaitoka hosi. Nikamwambia mimi hata sijui kuomba. Niliambia daktari vizuri, sijui kuomba. Ni Mungu tu amenihurumia.
Yes.
Kachukua akajaza faili yangu, nimelipa kila kitu. Akaniambia sasa utaenda aje nyumbani? Kaenda hapo nje akaninunulia ka baby show kazito. Akaniambia roli mtoto ndio Utoke.
utoke.
Akaniuliza na uko na fare? Nikamwambia wamenipea mpaka fare. Hakuna haja nifiche. Mimi nikaenda hadi stage, nilishindikishwa, nilipewa unaona tunakujanga kwa training kufundishwa huko.
Oh, yeah.
Nikapewa msichana akaambiwa nipeleke hadi stage. Mimi hivyo ndio nilienda. Nilirudi Kahawa West.
Hukuenda Kwenu.
Sikuenda. Juu nilikuwa nimenunua vitu zangu za kukaa, nikanunua mattress, nikanunua nini, nikajiuliza naenda kwetu kwanza, na hata sijafika mahali tulikuwa tunakaa. Mi kufika juu hiyo plot ngona ilikuwa ya mshosho tu. Mi kufika huyo mshosho akaniona, akafurahia, akaniuliza kai umepona? Nikamwambia eh, niliambiwa venye miguu iko mbaya, nikamwambia niko sawa. Akaniambia, he, na mwenda wako hata alihama kwa hii plot. Nikamwambia hata hakuna shida na vitu zako ni mimi niko nazo. Nilichukua venye niliona akihama, nikamwambia kuna vitu ulikuwa umenunua alete kwangu na nikaweka kwa store. Kwa store. Na sasa unaona kale kanyumba kako hapo mbele. Enda ukae hapo miezi 3 nitakulipia mimi mwenye nyumba.
Wow.
Nikamwambia kishosho asante. Nikaenda kanitolea mattress, nikatandika, kalalisha mtoto. Sasa nikakaa hapo kwa nyumba, ndio nilisikia ni kama ni sauti inaniongelesha, ikaniambia na si uombe Mungu mahali amekutoa. Nikashindwa naomba aje. Badala ya kuomba nilianza kulia. Juu sijui naomba aje.
Yes.
Nikaambia Mungu ni asante juu kwa sababu mambo yote nimepitia, kwa hiyo si Mungu umekuwa ukinipigania. Nikaanza kulia peke yangu, nikalia. Nikamaliza.
Yes.
Nikaamka nikasema sasa si niende, nilikuwa naendanga kanisa wakati niko na muda, naenda hapa Kahawa West mahali inaitwa Redeemed. Hapo ndio niliendanga. Nikaamka, nikabeba mtoto wangu nikaenda kwa pastor kwa ofisi yake, nikamwambia nimetoka hosi. Nataka kuenda nyumbani nikaone watoto.
Yes.
Kaniambia na sasa venye unaenda, unaenda ukiwa na nini? Nikamwambia mimi niko na ngiri mbili nimepewa huko hosi. Sasa ndio nitaenda nazo. Akanipea zingine tatu. Kaniambia ukiongezanisha sitaweza kukufikisha na kama utarudi ni sawa. Nikamwambia siwezi kaa huko hata naendea watoto wangu. Kaniambia na si bado hii miguu haijakuwa sawa. Nikamwambia mimi naona nimepona. Mimi sina mahali pako na shida. Sasa hapo ndio nilitoka, nikakuja kwa nyumba, nikajitayarisha, nikaingia gari ya usiku. Chania. Tao nikaenda. Kafika kesho yake mamangu kuniona akaanza kulia. Kamuuliza umelia kwa nini? Ulienda ukanyamaza, hauongeangi, hata hatujui ulikufa, ama ulienda ukauawa, ama kulienda aje. Kaambia mimi nilikuwa lakini nilienda na nikagonjeka nikalala hosi. Akaangalia miguu, akaniuliza umefanya nini? Nikamwambia mimi sikujua chenye nimefanya. Mimi tukaongea, tukaongea, nikamwambia na ujue kesho mimi nalala leo, kesho naenda na naenda na watoto badala wakusumbue.
Mama akaniambia ni sawa, lakini hawa watoto ukibeba si utaenda kuteseka. Kamwambia hata ni wewe naepukana na mambo ya kukuachia shida. Kaniambia ni sawa. Kesho yake nikaamuka, akanitayarisha, akanishindikisha. Katoto kenye kanafuata haka nimezaa, hata akakuwa kanajua kuongea nikienda nyumbani. Nilikuwa nimemzalia akiwa mdogo. Mtoto akarudi akakonjeka, juu siko karibu na mama, mama mwenyewe ni mzee hana nguvu. Sasa hakuwa anamwangalia mzuri. Mimi nikabeba tutoto twangu kama tumapacha na hao wengine. Nikakuja. Kukuja si amenishindikisha mpaka tauni ya kwetu, nikakuja nikarudi huku. Sasa hapo ndio nilikuja nikamaliza siku 2 nikakutana na ule mwende. Kuniona alikimbia hapo Mbima Road, akakimbia kama mokoroki. Akakimbia, nikashindwa huyu anakimbiza nini na mimi simuulizi kitu. Akakimbia na akapotea na akapotea. Akawa akiniona anaponyoka tu anakimbia.
Ish.
Mimi nikasema huyu ni pepo zake zinamsumbua, acha niachane na yeye juu mimi sina shida na yeye.
Yes.
Hivyo ndio alipotea mpaka wa leo sijaimuona.
Hujaipatana naye tena?
Sijaipatana naye tena. Nilimpatana naye mara mbili akipoteanga. Kutoka hapo sijaimuona. Hapo ndo nilikaa nikahamia side ya KM ndio watoto niingize shule Kiwanja, ndio kuvuka lami.
Yes.
Nikahamia Kiwanja. Kwa mimi Kiwanja nilienda nikapewa kanyumba. Nikasingo. Nikakaa hapo. Nikakaa nikakaa nikapatana na mbaba akaniambia atanioa. Mkikuyu. Mkikuyu aliniambia ametoka Mwea.
Yes.
Kukaa hapo na yeye nikapata mimba ikatoka. Ikiwa miezi 5. Kakakaa nikapata ingine. Nikawa niko na shida, siwezi tumia family na kwa na pressure mpaka wa leo na kuanga na ulcers. Nikawa siwezi tumia dawa yote ya kujikinga. Kapata hiyo mimba. Kupata mimba nikasichana. Pata mimba aliniachanisha mimba ikiwa miezi 2. Sasa hiyo sijui vizuri huko. Kazi yenye nimeandikwa hapa referral security, tunalipwa ngiri 6. So ngiri 6 ndio chakula na ndio watoto shule. Mi ikafika mahali ikawa imeshindikana kabisa, watoto naacha daycare, lazima ulipe. Lazima watoto waende na chakula, hauna chakula ya kuwabebea.
Na wewe mwenyewe uko na mimba bado.
Sasa nikashindwa nitafanya aje. Mimi nikakaa nikavumilia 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 nikavumilia, nikashindikana, kazi ikaisha. Tukaambiwa wenye wanataka kazi wafuate kampuni town. Imekatwa hapa kwa referral. Mimi nikakaa hivyo. Mimi kutoka hiyo wakati hadi saa hii nasaidiangwa na chakula na watu. Nikose mtu ananiletea kaunga ama nipate kakazi kakufua na saa hii kazi zimeisha. Maybe tulale hivyo.
Okay.
Kutoka hapo ndio nimekaa mtoto wangu kasichana kakaenda kwa mto kuchota maji. Kuchota maji, hiyo maji ndio tulikuwa ndio tunakunywa, ndio tunapikia na ni ya mto. Na juu side ya Memburi kumetoboka sewage. Inatoka ile mafia black sewage kabisa. Sasa ikawa ndio tunakunywa, ndio tunapika, ndio tunaogea, ndio tukufulia.
Okay.
Lakini hatuna uwezo, but hatukukonjeka hata siku moja, hata mtoto are. Hakuna mtoto wangu ameshakonjeka.
Okay.
Ukienda kuomba kwa jirani maji, hata afungui hiyo gate. Mimi nikaambia Mungu, we Mungu, si ile maji ni wewe uliweka kwa hiyo mto. Mungu kuanga umeiweka dawa yako. Tusije ikonjeka na watoto wangu ati nifike mahali ni hosi naenda.
Yes.
Sasa hiyo wakati ndio mtoto wangu alienda kuchota maji kwa mto. Hakukuwa mtu kwa mto. Kakuta jamaa mbaba, ni mbaba alikuwa mtoto watoto wawili na bibi Mkisii. Kampata kwa mto akijifanya tu anaosha pikipiki. Mtoto wangu akachota mtungi wa kwanza, kalikuwa na 13. Akachota mtu kalikuwa class 8. Akachota mtungi wa kwanza akapandisha akasema, ha, na sio ni mbaba amekomaa, anaweza nizuia nisione ubaya, nirudie mtungi ingine at least mama akitoka hata kwenye ametoka kazi, akuja akuta maji. Akarudia mtungi ingine. Kumbe huyu mtu amejua huyu mtoto hana mtu, ukiona akirudia maji. Hapo ndio alimshikia, akamuingiza kwa mandhara. Kuna mtu kwa hiyo mashamba, akarepu mtoto.
Wow.
Mtoto akajaribu kupiga nduru, akamfunika na hii kikari ya baki, hizi baki tunaenda nazo soko. Kamfunga mdomo. But saidia Memburi kwa mto kulikuwa kanyumba kasoja. Kumbe kuna Wamasai walikuwa hapo, wakasikia sauti. Wakashindwa hiyo sauti imetoka wapi.
Wakakuja wakakaribia kwa mto. Wakasikia kuna mtoto anapiga nduru ni kama amefungwa, lakini hawaelewi mahali yako, wanaona pikipiki kwa mto. Masai mmoja ndio alikuja akakalia hiyo pikipiki na akanyamaza hapo. Kaona mtu ametoka na huko akijipangusa pangusa manyasi. Akakuja. Venye alikuja anaona amejaa damu, akashindwa huyu ni mtoto wenyewe ameua ama kumeenda aje. Akamwambia huyo Masai akachomoa funguo ya pikipiki. Akamwambia, nataka uniambie huyo mtoto amepiga nduru amepiga wapi?
Yes.
Si akaanza kupiga huyu soja. Naye huyu Masai akakasirika, akaanza kumgonga. Na akaita huyo mwingine naye akaruka. Wakakuja wakamshika wakaanza kumchapa, wakamchapa, wakamchapa. Si watu wakajaa. Watu walijaa. Akashikwa akapelekwa posti yetu ya huko KM. Venye alishikwa akapelekwa huko, nikapigia kwa simu nikaulizwa uko wapi? Nikamwambia niko kwa barabara nikikuja kwa masaa ya 6 jioni. Nikaambiwa harakisha, mtoto ameshikiwa kwa mto na mtu, tumpeleke hosi. Mi ndio huyo kukimbia, ndio huyo kukimbia kukuja, nikakuta mtoto wangu ni damu tu inatoka, damu tu inatoka. Tukaitiwa ambulance, tukapelekwa Eastleigh hospitali huko. Pelekwa huko, daktari venye walimwangalia wakasema huyu mtoto kulingana venye ameharibiwa hakuna venye anaweza oshwa. Either huyu mtoto atolewe nyungu ya mtoto yote asipata mtoto. Kama si hivyo tumuoshe tu hivyo tu, lakini tumzuie na dawa za HIV. Hiyo ingine kama ni mimba itakuwa imeingia juu, ni mtoto ako na 13, anaweza kuwa alikuwa ameanzia period, anaweza pata mtoto na operation at least apate kamoja juu sioni na hata ipata mwingine. Mimi nikakaa hapo nje nikaanza kulia, nikajiuliza sasa hii shida yote napitia, kwani nilifanyia nini Mungu?
Yes.
Nikaanza kujiuliza maswali. Nikiwa hapo nje daktari akakuja akaniambia unaitwa huku ndani, nikaenda. Nikaulizwa, mama, umeamua aje? Nikamwambia mimi kenye nimeamua, msitoe mtoto wangu nyungu. At least nione katoto kamoja tu. Wakaniambia ni sawa. Tulilala huko, nilikuwa natoka huko saa 10, nikaletwa na hiyo gari ya hosi hiyo hadi kwa nyumba saa 10 ya usiku. Nimeacha wale wengine kwa nyumba, sina mbele wala nyuma. Nikakuja nikafika kwa nyumba. Watoto wakaniuliza umeacha ule mwingine wapi mtoto wetu? Nikamwambia nimemwacha hosi, ameambiwa akae kae huko, nitaenda kesho. Kesho yake nikaamka nikaenda post, nikaambiwa niandikishe kila kitu. Nikaandikisha. Jamaa akaambiwa, akapelekwa hiyo asubuhi yake, akapelekwa kotini, akapelekwa huko Makadara. Sasa ikakuwa shida, shida, fare na kosa ya kwenda kotini. Sina anything, chakula kwa nyumba sina, hakuna chenye nafanya. Mi ni kusaidiwa tu na watu na bado wanaongea. Sasa venye mtoto alikaa Eastleigh mwezi kama ako hali mbaya kabisa, anatolewa vitu zinakaa usaha. Saa ingine unaona madamu tu inatoka. Mi nilikuwa naona huyo mtoto hata survive. Lakini nilikuwa naambia Mungu, kama ni wewe ulinipea huyu mtoto, usikubali mtoto aniache.
Yes.
Baadaye venye anatumia dawa dawa, nikaona amekuwa sawa. But akapewa dawa za mwezi mzima za kumeza za HIV. Nikaambiwa akule vizuri, akule matunda. Niko na kitu. Ni kusaidiwa na watu. Watu wakinisaidia bado wanaongea. Katika mwisho kuna mbaba mmoja na namshukuru mpaka wa leo anaitangwa Baba Muthoni. Huyo Baba Muthoni alikuwa ananishikilia, anaenda ananunua kama ni mchele kagunia, ananipitishia kwangu. Juu ni yeye alikuwa amenipea kanyumba na bibi yake. Anakaa kama ni paketi nini maziwa kwa carton, ananiletea, ananiambia pea watoto. Sasa ilikuwa niwapikie ugali ama niwachemshie mchele wakunywe na ile maziwa. Hakuna kitu ingine, na ninapika na kuni. Sina stove, sina jiko ingine, ni kuni. Nizunguke huku na watoto wangu nikitafuta kuni kwa wenyewe, kwa mashamba huko. Mi nikakaa, nikakaa, mtoto wangu akakuja tukakaa kwa nyumba. Kukaa kaa, kaambiwa penye nilikuwa nimeambiwa nimrudishe. Kumrudisha wakampima, wakampima, wakaniambia hana ugonjwa yoyote, ako sawa, but ujue mtoto ako kwa tumbo. Na hakuna venye tunaweza toa mtoto. Kwa hivyo wacha agrow tu. Wakamshikilia na pin, sijui walikuwa wanaziita pin za tumbo, sijui nini, wakaniambia mtoto asifanye kazi yoyote, akaange tu amelala. But nilikuwa namtembeza tembeza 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 kidogo, namrudisha kwa nyumba. Siku ya mtihani ikafika KCPE. Nilikuwa napeleka huyo mtoto shule.
Nafanya karatasi moja, namrudisha kwa nyumba. Namfanyia kesho yake nampeleka tena. Namngojea nafanya, namrudisha kwa nyumba. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Mtoto akafika wakati wa kupata ule mtoto. Ilikuwa Sunday, sitaisahau. Mtoto akaanza kuniambia anasikia uchungu, but hiyo mimba ilikuwa inakaa inatoka. Mimi hata nilikuwa nasema huyu mtoto atazaliwa akiwa nusu ama kiwete. Pia alikuwa anakaa, unaona anatoka damu, nakaa maji inaanza kutoka, nampeleka hosi. But baadaye hiyo wakati wa uchungu ilikuja on Sunday, nikaweza kuambia mama mwingine hapo. Akaniambia atanisaidia na kunibebea na gari yake. Akanibebea mtoto, tukaenda Kiambu, akakataliwa. Tulianzia Kahawa, ilikuwa usiku, akakataliwa. Wakiangalia kitabu, wakanaona ile kesi yake, wananiambia hapana. Tukaenda Ruiru, tukakuta kuna mgomo, ilikuwa mwezi wa 4. Ndio huyo Kiambu kumefungwa. Tulilala kwa barabara tukitembea, tukaenda St. Mary, ile kwa 44 Githurai hapa 45 hapo Raunda. Venye tulifika mtoto hata hawezi tembea, hawezi fanya nini, ni ile unaenda ukiwa umemfuruta.
Yeah.
Tukamuingiza hosi. Kumuingiza hao madaktari, kwa nilikuta mwenyewe ni mbaba. But alikuwa na bibi yake. Wakanichukulia mtoto, wakaniambia mtoto amepigwa scan, hajaipigwa, nitatoa pesa wapi? Wakamuingiza, wakampiga scan, wakaniambia mtoto, hata mtoto mwenyewe amechoka, amepupu kwa tumbo. Sasa ni haraka haraka tumfanyie scan, weka sahi. Mimi nikaambia Mungu, we Mungu ni wewe unajua uhai ya huyu mtoto. Yote yenye amepitia yote ni wewe unajua. Tukaingia. Akaenda akapiga mtoto scan kila kitu, akamuingiza theater. Mimi venye walimuingiza theater niliingia choo kuomba. Na si maombi najua, ni ile naambia Mungu, Mungu huyo mtoto ameingia theater, Mungu watoke wakiwa wazima wote wawili. Juu Mungu ni wewe unajua hawa watoto yenye amepitia na mwenye ako ndani ya hiyo tumbo ya huyo mtoto wangu ni wewe unajua uhai yake venye iko. Hata kuambiwa amechoka, kuambiwa nini, mimi hiyo sijui, Mungu ni wewe unajua pekee.
Yes, yes.
Sasa hapo walimfanyia scan haraka haraka, nini operation. Daktari ule amemfanyia operation akatoka nje akaniambia hata wako sawa. Nikamuuliza na mtoto ako sawa, mtoto ametolewa ni msichana. Nikamwambia ni sawa. Wakamtoa, wakamaliza kumshona, wakamleta kwa nini, kwa ward. Nilikaa na huyo mtoto wiki 2. Sasa hiyo sina sumuni ya kulipa. Nikakaa huko, wakaniambia unajua, ujue pesa yenye unadaiwa huko. Sijui kama utaweza. 48K. Sina sumuni. Hadi chakula watoto ni shida. Mimi nikakaa hapo. Nikakaa hapo nikajiuliza, si kuna NHIF nilijaziwa kwa serikali. Na huyu mtoto hajafikisha miaka ya ID. Si nimsimamie na hiyo. Mimi nikajitoa polepole nikaenda Kahawa West. Hadi nilitembea mguu mpaka Kahawa West hapo kwa chief. Nikaenda nikaelezea chief, anaitwa Chief Kimani ambapo saa hii alipandishwa cheo. Kana nikamwelezea, akaniambia hiyo NHIF si ni ile tulijaza hapa. Hiyo ndio itatoa mtoto. Hata kama ni private hatutambui. Hiyo ndio inamtoa. Akachukua barua akaandika, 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 akaweka stamp. Akaniambia ingia kwa gari. Akaniingiza kwa gari yake. Ni yeye alinitolea huyo mtoto. Akaninunulia chakula ya mwezi moja. Akaninunulia hadi Pampers na akanileta kwa nyumba.
Okay.
Kutoka hapo ni kukaa, ni kukaa. Mwezi ikaisha. Mtoto bado hajapona vizuri kidonda. Sasa ile ameandikiwa ni chakula, ni cabbage na mchele. Hauna pesa hata ya kuinunua. Unaenda unakopa kwa duka unaulizwa utalipa na nini huko kazi? Mimi namwambia Mungu atanipea. Kama ni wa kunipea ananipea, naenda nachemshia mtoto anakula. Hivyo ndio tuliishi, tukakaa, nikakaa, nikakaa na watoto wangu. Kutoka hapo sasa ndio siku moja nikaamka akiwa na mwezi moja. Nikasema niende nikatafute kazi mahali. Nikaenda mahali kunaitwa Memburi na huko ndani. Nikasema najua huku najua magate, si niende nifinye kengele nipewe kazi ya kufua, niweze kutafutia watoto wangu. Juu niko na mtoto mshairi kwa nyumba, sina uwezo, hao ni wengine shule, hao ni wengine wanataka kula. Nitaishi kuomba na niko na mikono.
Na uko na miguu.
Na Mungu aliniponya miguu inatembea hata kama inafuranga juu ya pressure, at least inatembea natafutia watoto wangu.
Yes.
Nikajipea nguvu asubuhi moja nikaamuka brother yangu, nikaenda.
Yes.
Penye nilienda kwa gate nikaambiwa uko na ID, nikamwambia eh, nikaingia. Kaenda nikagonga gonga gate, nikafinya kengele. Kulitoka mama amekomaa, hata kama ako na miaka maybe 70, 80. Ni mama amekomaa vizuri, unaona huyu ni mzazi amekomaa. Akaniuliza, msichana unasema aje? Nikamwambia mi natafuta kazi. Akaniuliza kazi gani? Akaniambia mimi natafuta kazi ya kufua. Akaniambia ingia. Unaona karai, sijui bro kama mlioshaona karai hizi za tunaenda nazo hosi kuzaa. Hizo tutu tudogo twa 100. Alinitolea tunguo kama uto. Kaniambia fua uto tunguo juu nataka kukusaidia na unga. Nitakulipa 500 uto tunguo. Hatukuwa Uto tudogo.
Uto tudogo tu.
Kaniambia ufulie pale nje, kulikuwa na hii nyasi imepandwa za home. Kaniambia uanike kwa hiyo kamba, akaniletea pegi, sabuni, kila kitu. Mimi nikafua tunguo twangu nikaanika. Maliza nikaenda nikamgongea mlango nikamwambia nimemaliza mama. Akaniambia si uingie kwa nyumba unywe chai. Mimi si nikaona huyu ni mama mzuri, wacha nikunywe chai, hata sikuwa nimekula hiyo, ananielewa. Wacha niingie bro ile nyumba. Nikaletewa chai na mkate, sitaisahau ilikuwa ya brown. Mimi nikakunywanga chai. Kunywa chai sijui kutoka hapo penye kulienda, sijui hilo chai ilikuwa imewekwa nini. Juu chenye chote alikuwa ananiambia nilikuwa namwambia ni sawa.
After umekunywa chai.
After nimekunywa chai ananiambia sasa kuna kazi ingine, namwambia ni sawa. Utanifanyia, namwambia hehe. Namuitikia tu, akaniambia iko huko juu tupande. Nikamfuata nyuma. Tukapanda juu.
Na umujui na hujui mtu saa hizo.
Sijui, simjui, si nimeenda kuuliza kazi. Mimi nikapanda nikamfuata. Kumfuata hapo ndio alienda akanifungulia karumu. Karumu kadogo tu. Kako huko juu. Karumu kamewekwa kitanda ya 3 na dramu ya blue hapo karibu na mlango na karai kama kale amenipea tu kwa kufua. Karai kama hako.
Kenye ulifua nako tunguo.
Alafu kwa hiyo karoom kulikuwa kashimo kama tule tunakawekangwa kwa bafu twa kupeleka maji.
Oh, yes.
Akaniambia alafu hapa hivi mbele pamewekwa fuliza. Unaona ile kifrinji cha nyama? Hikyo si frinji. Kifuliza. Akaniambia, nikamuuliza na hii nyumba mam, penye iko safi. Nafanya kazi gani? Akaniambia wewe hujui, kazi ni mingi kwa hii nyumba. Nikamwambia iko wapi? Akaniuliza kwani umestuka? Alinigeukia hivi, kwani unastuka? Nikamwambia hapana, mimi niko sawa. Akaniambia hapana, unakaa kama umestuka. Kwa nini unaniuliza kama kuna kazi nyingine? Nikamwambia hapana, ni venye nimeona nyumba ni safi. Akaniambia hapana, kazi iko kwa ile fuliza. Nikasema sasa basi, kwa moyo yangu nimeisha. Venye nasikianga watu wanakatangwa wanawekwa kwa fulinji.
Ni wewe unakatwa leo.
Ni mimi nakatakatwa sasa. Ni mimi kazi. Mimi nikaambia Mungu, Mungu nitakaze. Nioshe Mungu. Aki usikubali Mungu nikufie huku, nasikianga watu wanakufianga hii membri.
Yes.
Nikaanza kuomba na moyo tu. Akaniambia kazi iko pale. Ukimaliza.
Kwa hiyo membri ndio ile mbaya. Watu wanakufianga huko.
Huko unafungiwa kwa kinyumba, unakufia huko, unakuliwa na manyoka huko.
Wacha.
Sasa mimi nikiwa huko, nikiwa kwa hiyo room na ananiambia kazi iko pale kwa fuliza. Nikamwambia ni sawa. Nikamuuliza ni kazi gani? Akaniambia utanioshea watoto wako hapo. Ukiosha unaniwekelea hapo kwa kitanda. Upanguze hiyo fuliza ing'are. Uwapange tena wapi? Hapo. Na unaosha watoto watatu ukimwaga maji hapo. Ukiweka jaki moja ya maji unaosha watoto watatu ukimwaga kwa hii shimo. Nisikute maji memwagika mwagika huku kando.
Watoto wa type gani sasa?
Watoto, unaona katoto kenye kanazalia kwa kasiku moja. Unatoka hosi hivi nako kasiku moja. Hako na walikuwa watoto wasichana wote. Hakuna kijana.
What?
Mimi nikakaa hivi.
Sasa wewe unaosha hao.
Nikaanza sasa, Walikuwa wamekufa.
Walikuwa uhai?
Yaani si unaona venye kama ni kama venye unawekanga nyama kwa frinji.
Oh, ameweka hapo.
Ameweka hapo, amewapanga, lakini wamekufa.
Already washakufa.
Lakini ukiangalia wale watoto ni kama ni kwenda kununua, kama venye unasikianga mama amezaa mtoto amepotelea kwa hosi anauzwa.
Oh.
Ananunua yeye ni kama dhambiu yake akiwa uhai anaenda kutoa dhambiu. Sasa akimweka hapo si anakauka tu peke yake juu ile baridi anaisha.
Yes.
Nikakaa hapo.
Uliosha hiyo siku ya kwanza ama ulishtuka?
Ameniambia, Nilikaa kwanza, ameniambia sasa nikiosha niweke kwa kitanda nimpanguzie fuliza na ninaosha watoto watatu nikimwaga maji. Mimi niliteremka, akaniambia, "Unaona ukimaliza kuosha hiyo freezer nitakuwa nimefika." Bro yangu, nilikaa chini hivi kwa kakitanda. Nikakaa hivi nikaanza kuambia Mungu, "Mungu nitakaze, nioshe na damu yako. Mungu nipee ujasiri kama simba."
Ukiwa kwa hiyo room tu?
Eh, sasa nimefanya nimefungiwa. Hakuna venye naweza toka.
Na hao watoto wamekufa wako hapo?
Wako hapo na waangalia kwa fridge. Mimi nikakaa hapo, nikaanza kutetemeka. Nikauliza Mungu, hii ni jaribu gani Mungu wangu? Na sasa nitakuwa nikipitia majaribu kila time, kila time. Mi nikaanza kuomba. Nikaomba, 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 nikaomba. Nikaangalia hiyo nyumba yote. Hakuna mahali kuna kamera. Na ananiambia atajua. Nikimaliza atakuja kunifungulia. Nikakaa hapo nikajiuliza, ama kuna mahali amepandika kale kanakaa kakicho. Sioni kitu juu ukuta hata ina curtain kama hii. Iko safi. Mimi nikakaa hapo nikaambia Mungu, ni wewe unanijua. Mungu nipee nguvu ya kuosha hawa watoto. Ni assume ni kama mtoto amelala. Nioshe tu kwa sababu Mungu ni mimi nilijileta wapi? Hapa. Na Mungu maybe ulikuwa na sababu ndio nijue haya yote. Mungu nipee nguvu. Nikakaa hapo. Nikaanza kuchota maji. Nikachota maji, nikitoa wale watoto. Nikaosha watoto. But bro, kabla nimaliza hao watoto, nilikuwa nakaa kama mimi mwenyewe ni kama nimeoshwa. Nilikuwa nimejaa maji mwili yote.
Kwa nini?
Kusweat juu ya kustuka.
So ulikuwa unaosha?
Eh, naweka kwa kitanda.
Ukitoa kwa fridge?
Eh, ninatoa kwa fridge, naosha, naweka kwa kitanda. Baada venye nilimaliza nikaosha hiyo freezer. Nikapanga tena watoto hapo.
Kwa fridge.
Nikapanga nikamaliza. Venye nilimaliza hivi, huyo mama akafungua mlango. Akaniuliza, "Umemaliza kazi?" Nikamwambia nimemaliza. Akafungua freezer, akaniambia, "Umefanya kazi mzuri." Nikamwambia eh. "Na kwani mbona, kwani umeoga hata wewe?" Nikamwambia hapana. Ni kusweat, unajua watoto ni wengi. Akaniambia, "Ni ukweli ni wengi. Watoto wengi si rahisi." Akaniambia basi twende. Kafunga mlango yake. Lakini unaona kutoka hapo, tukateremka chini. Kutoka hapo mpaka kwa gate, nilitolewa kama, yani ni kama mwizi. Ni kama kufukuzwa. "Toka, toka, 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 hata sijui unafanya nini kwa nyumba yangu. Toka, toka. Ama nikufanyie mambo mabaya sana." Nikaambia Mungu kwa moyo, "Mungu usikubali nikufie kwa hii nyumba. Nitoe tu roho safi."
Na alikulipa?
Nikamwambia, kabla nitoe kwa gate, nikamwambia, "Na mama, si unajua uko na pesa zangu?" Akaniambia, "Unaona ile 500 nimekupea inatosha hiyo kazi yote." Nikamwambia asanti, nikatoka kwa gate. Kutoka kwa gate, nikiwa hapo kwa gate, nikasimama. Nikasema anaweza fungua anikuta hapa, anifanyie kitu mbaya. Wacha nisonge songe pale mbele. Nikiwa hapo nikasikia akili imeniambia, na si niende niripoti. Nikaenda posti yao. Hiyo ya huko ndani, nikaenda nikaripoti. Nikawaelezea, nikawaelezea. Mmoja akasema, hiyo nyumba si mara ya kwanza kusikia. Lakini tumpe maaskari wawili, aende washike huyo mama akuje wapi? Kuja hapa. Acha bro tuende. Nipewe maaskari. Ati tunaenda kwa huyo mama. Unajua tulifika gate. Ikachange yote, ikakuwa ukuta wa block. Ukuta mpaka mwisho. Hakuna gate unaona, unaona tu ukuta imenyoroka.
Wacha.
Ya mawe.
Hata gate ilibadilika.
Hata gate yote ikabadilika, hakuna, Ikakuwa ukuta, hakuna mahali unaona.
ikakuwa ukuta. Penye ulipita wewe.
Mahali nimepita. Soja anawaambia, "Huyu mama ni mimi nilifungulia. Na ameingilia hapa. Kumekuwa aje kukua ukuta?" Sasa hao maaskari wakaniambia, "Wewe mama unatupima akili, wewe ni kama umeruka akili. Hebu toka huku, juu tunaweza hata kukuchapa juu unakuja kututoa kwa kazi yetu, sijui nini." Wakaanza kunipambanisha. Mimi si nikatoka. Lakini wacha nikwambie, kabla kutoka hapo, sikujua venye nilifika kwa nyumba yangu. Yaani nilienda ni kama upepo tu, hata sikujielewa. Ni kuenda tu, na ninapitia bypass. Hiyo bypass ya kutoka hivyo Membley, kutoka Ruiru. Ndio nilipitia mpaka home. Mimi hata nilifika kwa nyumba na nikajiuliza nimefika aje na nimepita bypass. Na sijagongwa na gari. Nikafika kwa nyumba nikakaa nimenyamaza hivi. Siongeleshi watoto. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikaambia kijana wangu mkubwa, sasa ndio amemaliza form 4, anataka kwenda kakosi. Akaniambia, "Mum, kwa nini umenyamaza hivi?" Nikamwambia, "Shika hii 500.
Wende ununue mchele kilo 2 na mafuta kuota, hizo zingine ulete tujipange, chenye hakuna kama ni mboga tujue chenye utafanya. Huyo mtoto wangu alienda kanunua hizo kilo 2 za mchele na kuota mafuta, lakini anasemanga hizo zingine venye alipewa kwa mkono ikapotea.
Pesa.
Ikapotea kwa mkono.
Ikadisappear ama ikapotea aje?
Ikadisappear hivyo.
Kwa mkono.
Kwa mkono akiwa ameshika na alirudishiwa change. Venye alikuja nikaanza kumkoma, nikamuuliza zimepotea. Na nikajiuliza yenye nimepitia yote inaweza kuwa ndio imekujia hizi pesa. Wacha ninyamaze hata nisimwambie kwenye nilikuwa. Lakini unaona kutoka hiyo wakati nimeishi kuhangaika, nikakaa mwenye hajielewi, nikakaa kwa nyumba nimenyamaza, watoto wananiongelesha nalia tu. Siku moja huyo mtoto wangu mwenye amezaa akatoka na kidonda yake akaenda kwa neighbor. Kamwambia mama ako na wiki, tunamuongelesha, tunamuuliza nini ili happen venye alienda kutafuta kazi analia tu. Hatuambii ni nini, hatuelezei ni nini, amenyamaza. Sasa si ukuje umuulize ni nini. Sasa venye huyo mama alikuja akajaribu kuniongelesha na muangalia tu. Ananiongelesha na muangalia tu, akawaambia watoto hebu tokeni nje niongee na mama. Aniambie ni nini ili happen, nikamuelezea, si ndio ilifika mahali sasa akaita wamama, wakaanza kunipeleka counseling Kasarani.
Lakini mtu anataka kujua hii room wakati uliingia ni hii hao watoto waliokufa ndio uliona tu kwa fridge ama kuna vitu zingine?
Niliona tu hiyo.
Watoto.
Walikuwa watoto.
So huyu boss wako anaenda na wanunua.
Ni kama kununua ananunuanga, anakuja anaweka kwa fuliza.
Anakuja. Oh, ananunua analeta kwa fridge.
Kwa fuliza, Ni kama sacrifice anatoa.
So inakuwa sacrifice. Kwa utajiri sasa.
Kwa utajiri yake.
Ukiangalia maisha yake na utajiri wake ni unakaa aje? Ni ukubwa hivyo wa kutoa watoto sacrifice?
Huyo amejenga nyumba kubwa.
Okay.
Ukimwangalia anakaa maisha mazuri juu ni mzee, lakini ukimwangalia ako na nguvu yenye si yake. Yaani ukimwangalia yeye ni strong na ile miaka ako nayo ni strong.
Kwa hivyo labda hata ni damu yao anatumianga kukuwa strong.
Ni kama juu kulingana venye niliona. Sasa kutoka hapo
Na wewe sasa unasema ulichanganyikiwa after umetoka kwake. Ulichanganyikiwa kivipi? Nini ilikuwa inafanyika kwa sababu ushajua siri zake?
Ni kama ni venye nilijua siri yake, hiyo kitu ikaanza kunisumbua juu ilikuwa inafika masaa ni ya kulala. Venye unajifunika blanketi naanza kuona wale watoto wakinikujia. Wanakuja kwa macho yangu. Sasa naamuka nakaa chini, sikuwa nalala. Kichwa inaniuma whole day. Mchana yote, usiku inaniuma.
Unaona wakikuja?
Juu Naona wananikujia venye nilikuwa nawaosha wananikujia.
Hao watoto watatu?
Hao watoto walikuwa 20. Niliosha watoto 20 wasichana tupu.
Wait. Mimi nafikiri ni watoto watatu. Watoto 20.
20 niliosha.
Kutoka kwa fridge.
Kutoka kwa fridge. Sasa kutoka hiyo 20
Watoto 20 wamekufa kwa nyumba ya tajiri yako.
Sasa kutoka hapo ndio nilianza.
God, oh, Jesus.
Ndio nilianza kukua, yani nasikia siko sawa.
Yes.
Sasa venye nilikujua nao mama akanipeleka Kasarani counseling. Nikawa yani nikakuja nikafanywa counseling, nikakuwa naweza ongea na watu. Saa ingine wanakuja wananitembelea wananiongelesha ongelesha. Unaona sasa nimeanza kurudisha fahamu kama yenye ilikuwa tu kama saa hii.
Yes.
Kutoka hapo venye nilikuja nikakuwa sawa. Ndio mama mmoja alikuja akaniambia, kuna shule inachukua na mahali na nilielezea mwenye shule yenye umepitia. Akasema atakuja aone nini huu msichana wako. Siku moja wakanipigia simu akaniuliza, kuna mtoto wa grade 6? Nikaambia he. Iko Kiambu inaitwa Tumaini School. Kuambia wakaniambia na si utuletee huyo mtoto. Nika kijana. Mimi nikaweza kupeleka ule mtoto, hakuwa na chochote. Kwenda wakaniambia tutasimamia sanduku, kila kitu, uniform, kila kitu, tukusomeshe mtoto juu tumeambiwa chenye umepitia. Na wakaniuliza na huyo mtoto alifanyiwa operation? Tumesikia amepitia mambo ya raping, anaweza taka kurudi shule. Nikawaambia wacha nirudi kwa nyumba niongee na yeye nisikie. Juu anakaa tu amenyamaza haongei na mtu juu ile mambo amepitia. Hata ulikuwa unakaa hivi huyo mtoto wangu mkiongea kwa nyumba anakuambia mnapiga kelele na anaanza kulia. Ikafika mahali nikawa yani napitia magumu. Yani naona yani nimefika mwisho.
Yes.
Venye niliongea na yeye akaniambia, mama, naweza taka kusoma juu si nimefanya, ambapo venye alifanya KCPE hakushika vizuri. Yaani hakupata marks mzuri juu ya hali yenye alikuwa. Sasa mimi ndio nilienda nikamwambia amesema atarudi shule, wakanichukulia kale ka kijana, wakanichukulia huyo msichana. Nikaachwa na mtoto wa mwezi moja. Sina maziwa ya kumpea ule mtoto, nilikuwa nachemsha maji kama hii. Naweka kachumvi, naweka kwa mnyonyi. Napea ule mtoto miezi 4 nikimpeanga maji. Kutoka hapo nikaanza kumpikia tu uji ya mahindi. Hii tunapika ugali ndio nampikia. Kafika mahali huyu mbaba nakwambia anaitwa Baba Muthoni. Bibi yake wakaanza kunipea maziwa ya mbuzi, amelisha mbuzi za grade za maziwa. Kaanza ananipea lita kila siku, naongeza maji, napea ule mtoto. Huyo mtoto amegrow hivyo bila kunyonya mpaka saa hii ako na miaka 2. Saa hii ndio kamejua kutembea, kananiita mum, hakajui ingine, kanaitananga tu mum. Huyo mtoto akapelekwa saa hii kako form 3 kasichana. But mwenye shule alikuwa ananiambia hashikangi vizuri masomo, lakini heri akiwa huko kwa wingi ya watoto, aone hayuko peke yake.
Yes.
Juu time mingi ni ile nilikuwa namwacha ndio niende nikatafute chenye wanakula, namwacha. Huyo mtoto unaona ako na mafikirio. Juu alikuwa amefika mahali hata mtoto hataki kumuona. Saa hii at least nampeanga, namwambia, "Nduku, si ushike mtoto wako," anamshika. Hananga hiyo mambo mingi, but nimepitia mambo magumu mpaka saa hii. Nyumba kulipa ni shida. Saa hii nimedaiwa miezi kutoka mwezi wa 4, mwezi wa 3 sikulipa, hii ya 4 iliisha. Hii ya 5 sijui kama nitapata pesa mahali ninaweza lipa. Na sasa chakula ni shida. Wale watoto, niko na mtoto hapo, huyo mmoja wa sister yangu amemaliza form 4, nimeng'ang'ana na bursary, na bursary ambayo ako na deni. Saa hii imefika 20K yenye alitoka akaacha kwa shule, hajapewa certificate ya shule kwa sababu ya hiyo deni. Anataka kwenda kosi ya stima, mahali panaitwa Polytechnic Kiwanja, sina pesa. Huyu mwingine ako form 3, ako Kiwanja. Huyo mwingine ako class 8. Form 3 niko na wawili. Aya, niko na class 8, class 6 na PP1, na niko na kamjukuu. Kwa hivyo kwa nyumba yangu yote tuko 8 hadi watoto.
Na wewe ndio unasimamia kila kitu?
Ni mimi nasimamia kila kitu. Tunakaa kasingle. Wengine wanalalanga chini, juu kitanda niko na moja. Nalala chini na watoto wangu, mattress zimeisha, blanketi sina. Twenye niko natwo ndio tunajifunikia na watoto wangu.
Sasa hii unafanyanga nini haswa saa hii?
Kwa saa hii ni kuhustle tu, niende nizunguke, nikipata kibarua kufua na imepotea kabisa, haupati. Kama saa hii, jana hatujakula, tumelala hivyo. Huyo mtoto wa form 4 ameniambia amke asubuhi, aende akatafute kazi ya mjengo na huko Tatu. Ameenda hii wiki yote hachukuliwi juu wanaona ni kadogo, kana mwili. Sasa wanaona huyu ni kama mtoto wa shule ametoroka shule, anakuja kuuliza kazi. Sasa hapewi na hana ID, na huko wanaitisha mpaka ID.
Okay.
Sasa tuko hivyo.
Amemaliza form 4?
Kamemaliza. Ako kamemaliza hii mwaka.
Kako miaka ngapi?
Sasa hii ndio kamefikisha 20.
Oh.
Kamechelewa na shule, penye mahali walikuwa hawakuwa wanasoma. Sasa venye niliwachukua nikakuja nikawaingiza shule, hata hakuwa anajua kuandika jina yake. Alianzia nursery Kiwanja shule. Mpaka saa hii akamaliza, amemalizia tu Kiwanja Secondary. Deni yenye niko nayo saa hii ni 20K. Juu hajapewa hata certificate mpaka saa hii. Juu ya hiyo deni.
Okay.
Sasa wewe ndio nasema ati mtoto ananisimamia, saa ingine anaenda anachotea watu maji ama kukatakata mboga kwa mtu. Na ni kijana, ujue ni kijana anakatakata sukuma kwa vibanda. Huko KM anatuletea mboga, anatuletea unga, mafuta ya 30, tunapika hiyo siku inaisha. Juu anajua mimi nakuanga na shida. Mimi kuna time juzi hii mwezi imeisha, nilikuwa nimelala Gatundu, hata nilikuwa nimewekwa mashindano huku. Nakuwa na shida ya pressure inapandanga naanguka. Huyo mtoto wangu ndiye alinipeleka hadi Gatundu, akakopa kopa watu huko stage. Nikapelekwa Gatundu, nikalala huko, ni yeye ameachwa na watoto wengine wadogo. Huyo mtoto ananisaidianga. Mi naambia Mungu amweke mpaka siku ile Mungu atataka.
Wow.
Juu ni yeye ananisaidia kama mtoto mkubwa kwa nyumba.
Okay. Pole sana mami kwa yale ambayo umepitia. Pole sana. Mama yako saa hii hayuko, si ndio?
Mama yangu amekufa 2018.
Mwezi wa pili. Sina sister, sina brother. Mi niko hivyo.
Pole sana. Maybe kuna mtu anakutazama na angependa kusaidia. Ungependa kusaidia aje?
Mi ningetaka kusaidiwa hao watoto wasome. Nipate mahali naweza jengea watoto wangu, mahali siitishi rent na kazi. Niwekewe kazi tu yenye itasimamia watoto wangu.
Ungependa ufanye kazi gani?
Mi naweza taka niwekewe kama cereal. Niuze hizo cereal juu ndio siharibikangi haraka na watu watakosa kukula.
Yes. Wow, sawa sawa, Wakenya washakusikia. Ningependa upeane nambari yako ya simu kwa wale ambao wanakutazama. Ndio wajue watakusupport kivipi. So peana nambari yako wewe mwenyewe yenye unajua inaingianga.
07 690 76 414.
Rudia tena.
07 690 76 414.
Hii ndio namba yako.
Eh.
Sawa sawa, nimeshukuru sana mami kwa kuja kwa kushare story yako huku kwenye KG Family. And also guys, I want to say thank you so much for tuning in. Thank you so much. God bless tu sana. Tunaweza support our sister mahali tunaweza. Unajua sio kawaida si tufanye story za kuomba msaada, lakini ukisikia nimefanya hivyo juu wenyewe inabidi sometimes tuna chip in. So unaweza msupport na ile kitu unaweza. Useme tu hii nimetoa ya sababu hii, hii nimetoa ya sababu hii. Kama ni school fees, umpigie mwambie mimi nitalipanga school fees, pia ni sawa. Kama ni rent, kama ni kumwekea bills pia tutashukuru. So thank you so much for watching. I love you. Bye bye. See you next time. The next video interview my story nitasana.